Kabisa nitoe shukrani zangu na pongezi zangu kwa waandaaji wa bonanza hili. Lengo kubwa la bonanza hili ni michezo, na michezo kama tunavyofahamu inatuleta pamoja kama wanajamii, inatuondosha kwenye mambo mengine ambayo si ya msingi sana, lakini michezo hii inatutengenezea kusanyiko na sisi kama viongozi mahala pa kusemea. Watu wanapokusanyika sehemu, sisi tunapata sehemu ya kusema kwamba tuwaambie nini hawa watu. Sasa hivi tuna kampeni inayosema mwambie kabla hajaharibika. Tunamwambia nani? Tunawaambia hawa watoto. Tuna vijana wadogo wadogo hata miongoni mwenu na wengine hapa. Tunatakiwa tuwaambie kabla hawajaharibika. Kusanyiko hili, hebu jiulize, mfano tusingekuwa hapa, hawa hapa sasa hivi wangelikuwa wapi? Unaweza ukashangaa kuna mmoja wapo hapa angekuwa ameshafanyiwa tukio huko huko aliko, angegongwa hata na bodaboda, lakini sasa hivi kusanyiko hili limetuweka mahala salama. Ndio maana tuko hapa. Hatuna watoto hawa hawarukiruki kiholela huko, wako sehemu salama hapa tulipo. Ungeshangaa ukapata taarifa kwamba kuna mtoto kabakwa kwenye pagale, lakini wako hapa sehemu salama kwenye macho ya watu, na huo ndio usalama wa watoto. Kwa hiyo kusanyiko hili tumelenga sana tuwasisitize vijana kuto kujiingiza kwenye uhalifu, kuto kujiingiza kwenye madawa kulevya, lakini tuwalinde watoto hawa. Hawa watoto tunatakiwa kuwalinda. Tunalisisitiza hili, tuna matukio mengi sana ya ukatili dhidi ya watoto wetu. Kwenye mikutano yangu mara nyingi nilishawahi kuja hapa na Mheshimiwa Disi, nilisema hili la kulinda watoto. Tuna wimbi kubwa kubwa la watoto kufanyiwa ukatili wa aina mbalimbali, ambao ukiuangalia unaona kwamba huu ni unyama uliopitiliza, sio binadamu. Sasa ndugu zangu, niwaombe sana kupitia kusanyiko hili tujiondoshe kwenye makundi ya kihalifu. Vijana wetu wengi tunapokuwa na michezo kama hii kwenye viwanja vya mpira, pembeni mle tumekuwa ndio tunatengeneza sehemu za kuvutia madawa kulevya. Wengine wanakuja madawa kulevya mahala kama hapo wanauza, kitu ambacho si sawa. Maeneo kama haya ya michezo tuyafanye maeneo yenye salama, maeneo yenye furaha, lakini yatuondoshe na mawazo mabaya ya kujiingiza kwenye matukio ya ovyo. Vijana kama hawa ambao wanashiriki kwenye michezo hawa, ukijiingiza kwenye madawa itafika mahala hata huo mpira hata huwezi kucheza. Kumbuka umri unaenda, umri unaenda, na haya madawa mara nyingi yanachosha mwili. Kwa hiyo huu mpira unaocheza sasa utaucheza ukiwa na miaka 10, ukishaanza kufikia miaka 23, 25, huwezi tena. Kumbe ungeweza kucheza mpira mpaka miaka 30 na. Lakini mipira hii ni ajira kwa sasa hivi. Kama umeamua kucheza mpira kwa kumaanisha, ukacheza mpira kwa kumaanisha, utafika mbali. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi mlioko hapa, tuna nia kubwa sana ya kuhakikisha kwamba jamii yetu inaondokana na uhalifu wa aina yoyote. Lumemo inabaki salama, watoto wetu wanabaki salama, vijana wetu wanabaki salama, kuto kujiingiza na madawa kulevya, kuto kujiingiza na uhalifu wa aina yoyote. Watoto wetu hawa wa kike wa kiume, kuwaondosha na ukatili ambao unaendelea kwenye jamii zetu. Jamii yetu imekengeuka.
Kwa jina anaitwa Exosiana Kelvin Mautanga, natokea Mautanga. Tunachotaka kuzungumza kwa wazazi wanatuacha watoto kwenye mazingira yasiyoeleweka. Isitoshe tunatoka tunaenda kukaa na mabibi, malezi tunayopata kama watoto wa kike anakuwa sio. Kwa sababu mimi ningekuwa na malezi ya wazazi nisingekuwa ninahangaika ovyo ovyo na nisingepata vishawishi mtaani. Tunaona watoto wadogo wanashiba mimba kutokana na malezi. Mtoto mama kamtelekeza, aelewa anaishi wapi, kapata mazingira tu ya ovyo ovyo, anaishi siku ya siku, makuzi mazuri hamna, ni mimba za utotoni, ukimwi, watoto hawasomi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mje kutusaidia kwa kuhamasisha wazazi na vitu vingine mbalimbali ili watoto tuweze kuishi vizuri na tukae sawa. Kama mimi sijapata malezi ya mama, Mamangu aliondoka, yani akaniacha katika mazingira yale, na nimeishi shida shida mpaka hapa saizi nakufikia. Ndio maana na mimi nilikuwa napenda kutoa ushauri, yani kama kwa wazazi waangalie mazingira kuacha watoto.
Matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa kwenye ofisi ya kata kwangu mimi kama polisi kata kuhusiana na ukatili dhidi ya watoto ni watoto kutelekezwa kutokana na malezi ya mzazi mmoja, lakini pia tumekuwa tukipata changamoto kubwa kwa wazazi ambao wanatengana. Kwa moja ama nyingine, hiyo imepelekea watoto kufanyiwa ukatili kwa sababu wamekuwa wakiachwa nyumbani pasipokuwa na uangalizi. Unakuta mama anamwachia bibi mtoto, anakaa karibia siku 3 siku 4, hajui mtoto anakula nini, anavaa nini. Kwa tu wazazi kwamba majukumu haya wanatakiwa wayafanye wao na sio kuyakabidhi kwa bibi, babu, mjomba, wakati wao wenyewe wapo.